Wow. Dada, mbona umependeza hivi? Unaenda shule kweli? Dada yangu kipenzi sasa ndio huyu. Safi kabisa. Sasa tutaenda shuleni, lakini kabla ya kwenda shuleni, si unajua kwamba tunapaswa kufanya maombi kwanza kama tulivyoelekezwa na mchungaji kule shuleni. Tufanye maombi afu ndio tuondoke, au unasemaje dadangu?
Vizuri kaka. Nashukuru hata wewe pia umependeza, umependeza, umekuwa handsome. Haya basi, tukae hapa tufanye maombi alafu tuondoke. Najua kwa kufanya hivyo tunazingatia kuwa na maisha yenye kumpendeza Mungu kila siku, maana pastor alituambia, mchungaji wetu alituambia kwamba tukifanya hivi, tukifanya maombi asubuhi kabla hatujaenda shule, kabla hatujalala, tunakuwa watoto walio na tabia ya kumpendeza Mungu kila siku. Kwa hivyo nakuunga mkono kaka yangu, basi tu kae kwenye kochi twende tukafanye ibada. Baba, tunakushukuru Mungu uishiye mbinguni. Tunasema asante kwa kutulinda usiku mzima hadi masaa haya. Kuwa pamoja nasi utulinde. Tushikilie mimi na kaka yangu tunapoelekea shuleni. Tuongoze, tutembee katika tabia na nyayo zako. Tupatie hekima, tupatie akili. Na waombea rafiki zangu wote ambao wanatusikiliza. Wapatie akili, wakumbushe ya kwamba wakutangulize wewe siku zote, na kwamba utakuwa pamoja nao na kuwalinda, kwa maana unawapenda na unawatakia mema siku zote. Naomba haya nikiamini ya kwamba utatembea nasi na kutuongoza hata shuleni, katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Asante dada kwa ombi zuri sana. Sasa nadhani tuweza kwenda. Haya, twende dada, harakisha. Karibu mtoto mwenzetu unayetuangalia. Haya ni maisha ambayo tunajifunza kupitia walimu wetu kule shuleni pamoja na mchungaji wetu ambaye anatufundisha maadili mema ya kumpendeza Mungu kila siku. Na hivyo basi tunapenda kukualika katika siku ya leo ya pekee kabisa. Hebu jaribu kufikiria kuwa na maisha kama ya rafiki zetu hawa wawili. Lazima tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Nipende kutumia nafasi hii kukualika wewe unayetutazama, mtoto unayetusikiliza, karibu shule yetu ya KARAO Adventist Pre and Primary School. Tunajifunza si tu masomo ya darasani, bali pia jinsi ya kuishi kwa kumpendeza Mungu nyumbani, shuleni na popote. Je, ungependa kufanya hivyo? Je, ungependa kuishi maisha kama hayo? Mbona unachelewa? Sema haraka. Kaka, unajua kuongea vizuri sana. Shalom ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibuni nyumbani kwetu. Leo tunataka kukuonyesha maisha ya mtoto anayempendeza Mungu kila siku. Lakini maisha haya sio kwamba tumeyaanza tu hapa nyumbani. Maisha haya tumeanzia mbali sana, kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia elimu, taasisi zake na vyanzo vyake vyote vinazidi kumfunua Yesu Kristo katika maisha yetu kwa namna mbalimbali. Lakini pia hata kwa jamii inayowazunguka wanazidi kumuona Yesu kupitia vituo vyake hivi vya kielimu, afya na mambo mengine. Watoto, tungetamani kuwa pamoja na wewe kwa mwaka 2026 katika taasisi yetu ya KARAO. Karibu sana, karibu sana na usipange kukosa. Kaka, kumbe unajua kuongea vizuri sana. Vizuri sana. Pengine swali ambalo ninajiuliza na litafakari ya kwamba mtoto ambaye ametusikiliza tukiwa tunaiongelea taasisi yetu pendwa, taasisi ya KARAO Adventist Pre and Primary School, taasisi pekee inayopatikana mkoani Arusha, wilaya ya Longido, katika kata ya Engarenaibo. Ni taasisi pekee yake ya Waadventista wa Sabato. Alafu anawaza, anajiuliza, natamani kuungana na hawa wapendwa wangu ambao wanaizungumzia taasisi hii, taasisi hii ya KARAO, taasisi hii ya KARAO. Natamani kuungana nao mwaka 2026, lakini je, ada Sio kwamba ada yao ni kubwa sana. Nilijua tu kaka, shida yako ndio hiyo, maana wewe unaingia mpaka kwenye akili yangu. Na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo, lakini ngoja nimtoe hofu msikilizaji, mtoto anayetusikiliza na mzazi ambaye anasikiliza hapa, ambaye anatamani kumleta mtoto wake KARAO. Kwanza, taasisi hii ya KARAO Adventist Pre and Primary School ni taasisi ambayo peke yake ina wafadhili kutoka Ujerumani, na sio mmoja, ni wengi. Lakini pia taasisi hii ina ada nafuu mno, ada nafuu mno. Alafu ada hiyo inalipwa kwa awamu 4. Ada nafuu mno. Mimi najiuliza kama kiwango cha ada ambacho mtazamaji atakiona na kukitazama atashindwa kumleta mtoto wake, itakuweje? Atamweleza nini Mungu? Hapo sasa. Na mimi ninajiuliza na tafakari kwamba itakuweje. Lakini tuwaombee Mungu awasaidie na kuwawezesha kuelewa umuhimu wa kuwaleta watoto wao kwenye taasisi za kanisa la Waadventista wa Sabato. Maana sio tu kwamba watajifunza elimu ya darasani, masomo ya darasani, lakini pia watajifunza masomo ya kiungu, masomo ya Mungu ambayo yatawasaidia wao na kuwawezesha wao kuishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote, tena mahali popote. Kwa hivyo itakuwa ni aibu umesikia wito huu alafu ukapuuzia, mwisho wa siku mtoto wako akawa mtoto wa ajabu mwenye tabia mbovu, na wakati shule kama hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato KARAO ilingemlea, ingemkuza na kumfundisha maadili mema. Sasa karibu.
You have to say something. You have heard the school motto, KARAO Adventist Pre and Primary School, Excellence in Learning, Prepared for Internity. Why are you still quiet? Can you say something, please? Say something to the audience.
I still wonder, Jessica. I don't know what to say for them so that they can understand that KARAO Adventist Pre and Primary School, the best institution, best school for their children. We have the mission, the very strong mission, to nurture Christ-centered learners through holistic education, strong moral values, and academic excellence, equipping them to serve God and humanity with purpose and love. Regardless of this kind of mission that we have and we bear, we have strong vision that can help your child to be strong and to be ready for the second coming. And this is to be leading Christian institution that prepare every child for a life of excellence, integrity, and readiness for eternity through faith and knowledge. Parents, welcome to KARAO Adventist Pre and Primary School.
Sam, stop panic. It is my wish that every parent have understood this institution is the best for their children. Because their children will grow, will have faith. Faith in Christ. And also they will have integrity. And also they will have academic excellence. And also they will have holistic development, love, compassion, service to others, preparation for eternity, unity in diversity. They like this kind of school that bear the vision and mission like this. And so maybe we can wait for them to react by bringing their children to this school. So welcome, parents,